Shoni kaki, katoto ni kung'ate kama keki. Give me your body, shake your body, my baby, you drive me crazy.
Baby, hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Najua mke wangu jinsi unavyonipenda, najua unanipenda sana kuliko kila kitu, na mimi nakupenda sana.
Sasa kuanzia sasa hivi sitaki nikuone huko karibu na yule mwanamke. Cha kwanza hicho. Cha pili, pale kazini kwako sitaki kuona mtu yote akusogelee. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mke wangu, usijali, nitajaribu kuzingatia kila kitu unachoniambia. Nakupenda sana na wewe ndio chaguo langu. Kwa hiyo usijali.
Tena yanaua, mapenzi yanaua, dada mapenzi yanaua, tena yanaua, mapenzi yanaua, dada mapenzi yanaua, tena yanaua, mapenzi yanaua.
Ah, shemeji.
Niambie.
Za hapa.
Salama kwema.
Kwema.
Za huko?
Ngoja nikae. Shemeji, za asubuhi.
Salama kwema.
Sasa shemeji, nilikuwa na shida na mume wako yupo?
Mume wangu ametoka tangia asubuhi mapema sana leo ametoka.
Tangia asubuhi. Kwa hiyo ameamka mapema leo
sana.
Sasa shemeji, mimi nilikuwa nataka nije nimwambie kaniombee ruhusa kazini kwetu kule. Si unajua mimi leo mke wangu anaumwa.
Anaumwa nini?
Sio kwamba mke wangu anaumwa, nilikuwa nakudanganya tu. Ngoja nikwambie ukweli. Ila si unajua nimepata mwanamke mzuri sasa hivi. Kwa hiyo nataka twende tukaenjoy. Ah, mtoto mpya huyo, si unajua ukiwa na mtoto mzuri ndio habari ya mjini.
Sasa shemeji, mbona kazi yenyewe umeanza sio muda, afu leo mara unataka mara kwenda kuenjoy, mara hivi mara hivi, itakuwaje sasa?
Sio kwamba naharibu kazi, kazi zipo nyingi, lakini wakinifukuza huko naenda kuomba kazi sehemu nyingine.
Lakini jua unajaribia kazini. Starehe siku moja nataka kufukuzishia kazi.
Sasa akija utamwambia rafiki yako.
Ila sijamwona mtoto mzuri kama huyu. Aweni jini mama, mana kasi mtu mama, mana hicho kiuno chako duna lo inauma. Aweni jini mama, mana kasi mtu mama, mana hicho kiuno chako duna lo inauma. Safarini akinipenda nitadumu naye, tabia njema kionesha kwa wazazi sitoachana naye. Japo nimemwona safarini akinipenda nitadumu naye, tabia njema kionesha kwa wazazi sitoachana naye. Ama kweli nimedata na uzuri huo, mwingine sitamfuata, utakuwa ni ujinga huo. Ama kweli nimedata na uzuri huo, mwingine sitamfuata, utakuwa ni ujinga huo. Mtiniwe kojoniwe akora nyama ntanagire mtiniwe.
Umewahi?
Habari. Ah, karibu. Karibu. Wewe nyumbani.
Umewahi?
Ah, si kama kawaida.
Sasa unajua bebi wangu alianza kufanya maharakati ndani. Wote. Baadaye.
Nitakufuata.
Shemeji. Hiyo ni
Malipo ni kesho.
Kasenene.
Tenda mema nenda zako.
Na bibi na mjomba ndo wako huko hajui chochote, inabidi tu tuwaambie tutafanyeje. Na sisi baba unamuona kama hivyo, anachukua na kibanda chake anaenda zake nje huko, sisi tunafanyaje kwa mfano?
Yaani dada, mimi hapa ndo hata sielewi, yani sielewi tunafanya sielewi kabisa yani. Yaani basi hata tuombe simu kwa jirani tumpige bibi simu.
Ndugu wangu, ujue mimi nimechoka. Mama tutamfanyaje yule bibi ajui, mjomba ajui, na majirani ndo kama hivyo, huwezi ukamuomba mtu msaada kusema tumsaidie mama yetu. Na nadhani unawajua majirani wa hapa.
Mimi yani hapa dada, mimi nina wazo moja. Tufanye hivi, tukaombe simu kwa jirani, mtu akishatupa simu tuandike namba ya bibi tumpigie ili bibi atoe, yani atuambie kitu tutafanyaje ili tuje kumtibu Mama.
Sijui kafanywa nini na baba unamjua ndo kama hivyo, akishachukuliwa na kimada chake anaenda huko, akirudi usiku si tushalala.
Haya, na Mungu atatusaidia, malipo ni hapa hapa duniani.
Kweli kabisa, tukatafute watu watuandikie hata hizo namba kwenye simu, japo tupigie simu kwa mjomba au bibi kidogo afadhali.
Haya, acha mimi niende.
Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho.
Mzee, mimi leo na njaa. Kwanza hapa nabidi niende mapema.
Sasa wewe bwana kila wakati unakaa, shemeji anakufuata, unaondoka. Eh? Kuna kazi za watu zimelala hapa.
Ukienda kwa anachelewa sana kurudi huku. Kazi za watu bwana, hizo kazi tutamaliza mzee. Mimi nimechoka na njaa.
Wewe kazi kila siku unamaliza mara. Baba, karibu.
Asante.
Unataka soda?
Unaendeleaje?
Unataka soda?
Asante.
Bibi wangu.
Eh.
Hamna bana.
Nakujaga kunitembelea.
Mpenzi wangu.
Mzee.
Eh.
Sisi hatumo.
Babu, mbona unanionea gere? Unanionea wivu?
Sasa shika mume wangu. Sasa naomba hii kunywa mpaka iishe. Kwa baadaye mimi naondoka.
Kwa ndio
Kunywa iishe upate nguvu ya kufanya kazi mume wangu.
umeona? Tena ngoja ninywe sasa hivi.
Mbona utwagi bwana? Mbona utwagi? Baba, Bwana abi. Sasa ndugu yangu unakunywa peke yako yote.
Ah, jamani mchoyo.
Eh? Ah. Wewe utaua njazi wewe.
Nimewasahau. Ilikuwa tamu.
Yeah.
Ndio maana yule mwanamke anakupenda mwanangu.
Mm.
Nakuletea paka soda.
Mesha hiyo.
I say tamu mpaka nakupa natamani ni ile. Wote.
Ah, ongezea wewe tena. Ah, kweli.
Kacha mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha, ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Yule mgonjwa alikuwa mapenzi tamu mbili kashindwa kupona, na shangaa bado nafili mapenzi, unaingia kwenye moto naona tafakari.
Afadhali mmerudi, maana nilikuwa nasubiri nyinyi. Yaani hapa nataka niende nikamfuate baba yenu kazini, sijui mmenielewa. Cha msingi naomba mfue nguo zote ndani, mfue nguo za baba yenu, mfue na nguo zangu. Alafu cha pili nataka muoshe vyombo, maana ndani kuna vyombo vichafu kibao, osheni vyombo vyote ndani. Tatu, mdeki ndani, mdeki mpaka chumbani kwangu. Nadhani mmenielewa.
Unatuchukulia poa kila siku tunapokunyamazia, mama yetu umeshamfukuzisha ndani, sasa hivi unakaa na baba yetu unajikuta mwamba, au si? Au sio? Ma kila siku tukikunyamazia unatuona kama hatujui kuongea, tunajua hivyo hivyo unavyotaka tunataka. Nadhani unatuelewa. Ni hivyo vyombo misioshi, kupika sipiki, kufua sifui. Nadhani utafua mwenyewe. Na kama baba yangu alikuleta humu kukaa tu kitako basi.
Sikiliza, si tushachoka. Kila siku natufanyisha mikazi sisi kama wafanyakazi tumechoka. Sawa? Mimi leo na dada yangu hatufanyi kitu chochote. Ukirudi utakuta vyombo vichafu, utaona ndani kwako pachafu, hatufanyi kitu chochote.
Usifadhaike, usikwazike. Malipo ni hapa hapa duniani. Asiofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Wewe uogope na utaogopa mwaka huu.
Mmemaliza?
Tujamaliza, tunakusubiri wewe uendelee na sisi tuendelee.
Nataka niambieni kitu kimoja. Nyie mnavyokuja ndivyo nitakavyowapokea. Nadhani nyinyi wawili hamnijui. Sasa mchezo ndio unaanza.
Tupo winja winja mama.
Na shiba.
Muone kwanza nywele ile kama mfagilia maiti.